Hivi ni nani ambaye halifahamu ama hajaona zile mbwembwe ambazo amekuwa akizifanya Whozu pamoja na mpenzi wake Tunda Cappuccino? Au vipi bwana? Moja kati ya wanawake wazuri sana kwa kutokea kwenye industry ya Bongo Flava, lakini pia kunako Bongo Movie, kwa sababu bidada amekuwa hatabiriki. Sasa Whozu amekuwa anatamba naye sana huyu dada, nafikiri unafahamu eh? Amekuwa anatamba naye sana na watu wamekuwa na maswali mengi sana, licha ya bibie Tunda kuonekana sometime ni mjamzito, lakini sometime anaficha na vitu kama vile pale. Maswali yamekuwa mengi sana kwa mtu mzima Whozu, kwa sababu pia kuna kipindi ilikuwa kama ameachana hivi, lakini sasa hivi penzi limewaka moto bwana. Naposema limewaka moto sio limeungua kwamba vitu vimepangana nyuka au vipi, yani ni kwamba limepamba moto, vitu vipo mwake mwake ile mbaya, yani mambo ni mwake. Yupo jamaa anasema mambo yako burbur au vipi. Whozu amefunguka pia kwamba kuna kitu ambacho ametuachia Whozu. So mi pia natamani nikuachie mtazamaji wa Gospel Unlocked pia iwe kwako kama chemsha bongo na uweze kurefresh mind yako pia kwa siku ya leo, kwa sababu unafahamu Whozu ni moja kati ya wasanii ambao wana jokes ile mbaya, yani jamaa ambaye anapenda utani ile mbaya. So alichokifanya Whozu bwana nimeona kimezua gumzo sana. Sasa na mimi nakusogezea kwako mtazamaji mwenzangu, lakini pia mwanafamilia mwenzangu, mtu ambaye tunabadilishana mawazo hapa na pale. Leo nikuache na hii ulale nayo, alafu utajua mwenyewe Whozu ana maana gani. Whozu ameandika kupitia kurasa yake ya Insta kwamba mwezi wa 6 Disemba anatarajia kufunga ndoa. Sasa nataka uniambie unahisi anamaanisha nini? Je, ni kweli mwezi wa 6 Disemba anataka kufunga ndoa ama ana joke? Sasa hapo katikati tuna mwezi wa 6 lakini pia tuna Disemba. Hii ndo ameiweka Whozu. Je, kwa uelewa wako na ambavyo umemzoea Whozu, unahisi atakuwa ana joke tu hapa ama atakuwa yuko real kwenye kitu ambacho anakizungumzia hapa? Ni kweli kwamba atakuwa ana joke kwamba mwezi wa 6 kinatokea kitu au atakuwa na joke? Je, inawezekana ametuinform mwezi wa 6 lakini kweli ni Disemba ambayo anafanya jambo, mimi na wewe hatufahamu. Cha msingi ni kwamba hili nimelileta kwako lale nalo, lakini pia iwe kama chemsha bongo fulani hivi ambayo itaifanya siku yako pia iende poa, kwa sababu unajua sometimes tunapitia majanga mengi sana, kazi nyingi, so tunapokutana na vitu kama hivi vya kina Whozu vinatufanya tu enjoy kama hivi ambavyo ni mwezi wa 6 Disemba, basi sawa tunapita nayo, lakini pia tunasubiri kuona mwezi wa 6 Disemba Tunda Cappuccino na Whozu akifanya yao. Hajataja anamuoa nani, lakini si tunamjua Tunda siku zote. Tuendelee kusubiri hawa ndugu zetu bwana, drama siku zote zimekuwa haziishi kabisa. Anaitwa Whozu kutokea kwa mtu mzima Vunja Bei Fred ambaye ameonyesha mavitu makubwa sana time hii. Mimi namkubali sana huyu bro. Ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao unamkubali Vunja Bei Fred, lakini pia unamkubali Whozu, basi comment yako hapo chini ni muhimu, lakini pia natamani uniambie jibu la hili fumbo ambalo ametuachia Whozu kutokea pale kwa mtu mzima Vunja Bei Fred. Bwana pia ameachia joint yake kali sana ambayo inaitwa Mazoea Mabaya, mtu mzima Whozu. Sasa inawezekana pia baada ya kumzoea sana Cappuccino Tunda amegundua kwamba mazoea yanakata sana steam na anataka kufunga ndoa, maisha mengine yaweze kuendelea. Mtazamaji, niambie uko wapi na unaitizamia wapi sasa hivi Gospel Unlocked TV yako pendwa, na sasa hivi naamini pia ukiwa na kinywaji chako baridi, ukiwa powered pia kupitia Gospel Unlocked TV yako pendwa kabisa kiganjani kwako. Kesho mimi naamini ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amepanga mimi na wewe tukutane na tufanye mengine makubwa zaidi. Usiache kusubscribe, hii ndio tiketi yako ya wewe kukufanya uweze kupata yale mazuri kutokea hapa hapa Gospel Unlocked. Sasa hivi tukutane tena tomorrow.